Mbona hii hali ni mbaya? Mchambuzi mmoja akasema eti kwamba eti Neo Maema amechezeshwa namba 6. Yaani Neo Maema kachezeshwa namba 6 mechi ya Stade Malien. Kweli? Hivi jamani sisi tuwe tunaangalia mpira au kuna alisema tena akachezeshwa tena na Jean Charles Ahoua akachezeshwa namba 6. Nikasema Mungu wangu jamani. Mchambuzi, mbona watu wanadanganya? Si unaona vizuri? Wakati mpira wa kisasa unatakiwa umchambue mchezaji kwa profile aliyokuwa nayo. Neo Maema alicheza kama deep line playmaker, alicheza kama kiungo ambaye anaichezesha timu kutokea chini. Akicheza double pivot na Nabi Kamara. Ambapo Nabi Kamara majukumu yake makubwa alikuwa ni kukaba na kuichezesha pia timu kwa sababu yeye ana sifa za kuwa holding midfield. Watu hawaangalii profile, kwa nini kocha anamchagua huyu mtu kucheza eneo hili? Si unaelewa vizuri? Jean Charles Ahoua akarudishwa kucheza namba 10, namba ambayo ameizoea na ndio ilimpa nafasi ya kufunga magoli mengi msimu uliopita. Lakini ukiangalia tukiwa kweli wachezaji wengi wa Simba, tuseme wachezaji baadhi, kuna hadhi imeondoka. Hii nakupa kaka. Na huu ni ukweli kabisa. Kuna eneo ukiangalia Simba unaona kuna daraja fulani ambalo sasa inabidi kama kweli, kwa sababu nimeona demand zao ni kubwa sana, yani mahitaji yao ni makubwa. Nimeona wana Simba wanateseka sana, wanaumia sana kwa sababu mahitaji yao ni makubwa sana. Inaonekana kwamba wana Simba wanawaza kuwa top kwenye mpira wa Afrika, yani kuwafikia Al Ahly, Esperance de Tunis, kuchukua ubingwa wa Afrika. Ndicho ambacho ninachokiona, kuwa level moja na Mamelodi Sundowns, kutikisa mpira wa Afrika, ndicho ambacho nilichokiona. Huu ni ukweli kutoka moyoni mwangu. Ni ukweli kutoka moyoni mwangu. Elie Mpanzu Kibisawala, Jean Charles Ahoua, Kibu Dennis Prosper, Joshua Mutale hawawezi kufanya ukakompiti kwenye level ya ubingwa na klabu kama Al Ahly. Utafukuza makocha wote, sio tu Dimitar Pantev, hata aje Jose Mourinho, aje Pep Guardiola, aje nani. Huwezi kukompiti kwenye level kubwa ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ukiwa na wachezaji kama wale. Si umeelewa vizuri? Wale ni wachezaji kwenye mashindano ya klabu bingwa ni daraja la kati guys.
Wanatakiwa upgrade kutafuta wachezaji wa juu zaidi, wanatakiwa upgrade
Guys. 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 Wale ni wachezaji wa daraja la nini? La kati. Daraja la kati kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa ili ku satisfy kiu ya wanasimba, so wanataka kufika kwenye level kubwa, inabidi waanze na tajiri Mo Dewji azame mfukoni.
Pesa kutosha,
Kama nataka kule kwenda kushindana kweli na kina Mamelodi Sundowns, Al Ahly, so wanataka kukaa juu. Kwanza kabisa aina ya kocha waliomchukua Dimitar Pantev hawapaswi kuchukua makocha kwenye level kama ile. Si ndio maana yake?
wanatakiwa wapande juu.
Inabidi wapande juu. Mshahara wa kocha ambao wanapaswa kuanza kumlipa, wanapaswa kuanza kumlipa kocha kuanzia milioni 120 kwenda juu. So nataka kufika hizo level. Mchezaji ambaye wanapaswa kumsajili kuanzia kwenye eneo la ushambuliaji anapaswa kuwa sio chini ya bilioni 6 mpaka bilioni 7. Mchezaji huyu sijui naelewa vizuri. Lakini kama haitoshi, bajeti ya Simba haipaswi kuwa bilioni 29 kama tulivyotangaziwa juzi. Inapaswa kwenda mpaka bilioni 80 kwenda mbele. Hiyo ni level ambayo Simba wakiwa wanafukuza kocha mara kwa mara, nitasema yes wanasema. Sio Simba tu, hata Yanga. Ikitokea Simba wanafika kwenye hatua kubwa zaidi wakiwa na hao wachezaji wakina Elie Mpanzu kwa level yetu sisi, hawa wakina Nandi, wakina Joshua Mutale, wakina Kibu Dennis, ikitokea nusu finali, ikitokea finali ni bonasi.
Sawa, Kabwe, kuna kitu kama sijakuelewa vizuri. Ikitokea unaambiwa washawishi mashabiki wa mnyama Simba wakuelewe kwamba Dimitar alitakiwa kusalia, unawapa sababu gani?
Sababu ya msingi, Simba bado ni timu ambayo inakuwa, bado haijafikia hadhi ya ukubwa wa kuutikisa mpira wa Afrika. Simba bado yani haijafika level ya kuchukua kocha ambaye atakuja leo kesho hawezi kuwafikisha nchi ya ahadi. Sio Simba, Tanzania na Afrika Mashariki na Kati hakuna hiyo timu.
Hizo timu ziko kaskazini mwa bara la Afrika na Afrika Kusini ambapo wapo Mamelodi Sundowns. Hata hao nani Petro na wenyewe ndio wako kwenye level za Simba hawa. Wamemchukua Frank Atija yule kocha Mspain ambaye anawafundisha hivi sasa. Na yeye ndio wale wale wakina Dimitar Pantev.
Okay.
Anajitafuta, aina ya wachezaji ndio wao wao.
Sawa sawa.
Simula vizuri. Kwa hiyo mimi nilitegemea kwamba Simba bado, yani unajua Simba sio tu kutengeneza timu, bado wanatengeneza timu ambayo itakaofanya ije kuwa na muunganiko ambao utakaodumu kwa muda mrefu, na sio kutamani mafanikio ya Yanga. Kinachowaumiza Simba kwanza ni kutamani mafanikio ya Yanga na kujivisha ukubwa ambao umewatengenezea pressure ambayo ukiangalia hiyo pressure sio hadhi yao.
Okay.
Yaani wao wanataka kuishi kama Al Ahly wakati maisha yao wao sio kama Al Ahly.